Yes bana, vipi mambo vipi na kwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Of course leo ni siku nyingine, Jumatatu nzuri kabisa, tunakuja kupiga stori zetu za kiburudani. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samir, so we are here kwa ajili ya kuletea habari mbalimbali za kiburudani. Tuanze na issue ya Diamond. Jana ameweza kuposti kupitia Insta story yake baadhi ya posti clip mbalimbali. Kwanza amemposti Don Fumbwe, yes, Makame ameoa, na Diamond ameweza kuposti akasema kwamba mwaka huu kama Wasafi tumeamua wote tusiokuwa na ndoa kuoa, mjiandae kwa michango. Kuna wanaoa mmoja mmoja, kuna wawili wawili na watatu. Ndugu yetu Don Fumbwe kafungua dimba. Posti ya pili ya Diamond jana, unajua ilikuwa ni Father Day yo, so akaandika receiving this from the woman that I haven't had a kid with. Nimepokea hii kutoka kwa mwanamke ambayo sina hata mtoto naye. Unaelewa? It what makes more special. Yani inafanya yani kuwa ni moment ya kitofauti sana. Alafu akasema thanks Zuhura, huyu ni Zuchu huyu. Ya tatu akaandika amepokea tena kutoka kwa Zuchu. Ameandika happy Father Day, you deserve this wish Mwaya, na kupenda mno unavyoishi na watoto wako, unawapa kila wanachotaka bila ya mipaka, even if most of the time inakuwa spoiling, but that it's how deep you go out for your own when you speak. It's your kid, you blush, you become a babe yourself. Lakini again hii ni again amesema happy Father Day. Hapa namsifia Diamond the way anavyoweza kuishi na watoto wake. Unajua kuishi na kina Tiffah, kina nani, wale watoto wake wote anavyoishi nao. Kwa Zuchu kuna maana kubwa sana Zuchu kuongea hivi. Kwanza angalia alivyoandika, unavyoishi na watoto wako Mwaya, you deserve this with Mwaya, nakupenda mno unavyoishi na watoto wako, unawapa kila wanachotaka. Hii kwa tafasiri ya sisi, mwanamke huyu anatamani na yeye kuwa na mwanamke na mtoto na Diamond, ili na yeye mtoto apendwe kama wanavyopendwa wengine. Zuchu anajaribu kuishi na yeye angalau akiwa labda na mtoto na Diamond, mtoto ataweza kupokea mapenzi hivi kwa baba. Na ndio maana Diamond amesema nimepokea haya kutoka kwa mwanamke ambaye sina hata mtoto naye. Kwa hiyo hii kauli ya Zuchu kumuishi Diamond na kutamani kupenda the way Diamond anavyotreat watoto wake, kwa Zuchu akiwa kama mwanamke na yeye anawishi iwe hivyo. La pili, nije kwenye post ya Diamond Platinumz. Diamond anatuambia kwamba amepokea maua kwa mwanamke ambaye hana hata mtoto naye. Hii ni kauli nzito sana kwa Diamond Platinumz. Kama hujaelewa nitakuelewesha. Nitakuelewesha vizuri kwa nini Diamond anasema hivi. Nimepokea haya maua kutoka kwa mwanamke ambaye sina hata mtoto naye. It's what make it more special. Thanks Zu. Kauli ya Diamond na maana hii. Diamond amezaa na wanawake gani? Diamond amezaa na Zari, Diamond amezaa na Tanasha. Kwa Hamisa Mobetto kuna controversial kidogo, ingawa haijawekwa clear, lakini Diamond alisha kuonyesha kwamba kwa huyo mtoto kuna kitu kinaendelea kiko sawa, hatuwezi kukizungumzia sana. Diamond amezaa na Tanasha, Diamond amezaa na Zari. Naanza kwa Zari. Kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 5 tangu Diamond azae na Zari, huu ni mwaka ambao Zari hajamwish Diamond Happy Father Day. You notice, umepita free kwa Zari, bali amemposti mpenzi wake, ameandika Happy Father Day my king, father of one, hope we make it two inshallah. Baba wa mtoto moja na tutaweka mwingine wa pili inshallah. Amemposti yule mwamba, imeisha. Kwa miaka yote hii ambayo inapita, Zari alikuwa lazima amposti Diamond na watoto. Atamposti Diamond, ataandika Happy Father Day, picha ya Diamond ikiwa pale na Amini na yeye, Tiffah na Nillan. Hiyo ndio uwaga utaratibu wa Zari tangu apate mtoto au watoto na Diamond. Ndio maana Diamond kaandika, nimepokea haya kutoka kwa mwanamke ambaye sina hata mtoto naye. Unanielewa? Sina hata mtoto naye. Ni kwa maana kuna namna Diamond imemgusa. Yaani wanawake ambao kazaa nao hawajamwishi. Tanasha ni free kabisa, hajaposti chochote. Happy Father Day. Maybe Wamemtumia WhatsApp message, WhatsApp labda Happy Father Day. Na why iwe WhatsApp na wakati walishatuzoeesha kwamba wanaweka Instagram? Kwa nini leo iwe WhatsApp? It means kuna kitu kimepungua kati ya hawa wanawake waliozaa nao Diamond, Zari pamoja na Tanasha. Kuna kitu kimepungua, aidha ni mapenzi au ni nini kwa huu baba wa mtoto, kwa sababu hawajaweka Tanasha ndo hajaposti kabisa, bali Zari amemweka mwanaume wake mpenzi wake wa sasa hivi na kumwish Happy Father Day kwamba wewe ni baba moja na inshallah tuongeza mwingine. Halafu Tanasha hajaposti. Halafu Diamond ametumiwa maua Happy Father Day na Zuchu, mwanamke ambaye hajazaa naye. Kwa hiyo ile ni kauli nzito sana kwa Diamond, ameitoa kutoka moyoni kwamba natumiwa maua na mwanamke ambaye sijazaa naye, ila wanawake niliozaa nao hakuna hata mmoja leo ni wish Happy Father Day. Umemwelewa Diamond kauli yake? Kwa hiyo wewe unaweza ukaichukulia simple tu kwamba Diamond sikaposti tu maua ya Zuhura, ana maana yake kwamba yo nimepewa maua au nimetumiwa zawadi ya Happy Father Day na mwanamke ambaye sijazaa naye, lakini wanawake ambao nimezaa nao hawajaniwish. Hii ina tafasiri gani kwa hawa wanawake? Kwa Diamond imemuuma kama father au baba, hawajamuishi wanawake ambao kawafanya wawe labda proud wa watoto kwa wao. Sasa hii ina tafasiri kwa Zari na Tanasha, bado wana wivu na Diamond. Hii ndio tafasiri yake kwamba Zari huenda ameona Diamond yuko na Zuchu, au Tanasha ameona Diamond yuko na Zuchu, wanaumia. Mtu ambaye umeachana naye alafu hakuna, huna jealous naye, huna wivu naye, huna hata mapenzi naye, huwezi kuwa tena kinyongo naye. Hata mwanaume ulionaye ukimwishi mtu ambaye umeshazaa naye, just love tu, upendo tu, hata mtu wako atakuona una akili. Lakini kama unaendeleza jealous na wakati uko kwenye mahusiano mengine, wewe still bado unampenda yule mtu ambaye unamuonea wivu. Kwa hiyo inaonyesha kwa nini Zari hajamweka Diamond Father Day. Ni ile issue ya Fantana? Ni swala la Zuchu? Ni nini? Na wakati ni mwanaume ambaye umezaa naye, shida ni nini? Kwa nini hajamuishi mwaka huu? Mbona miaka yote alikuwa na wish? Okay, tufanye kamtumia WhatsApp. Mbona zamani alikuwa anaweka Instagram? Okay, tufanye labda wamemtumia. Kwa nini Diamond amesema nimetumiwa hiki na wanawake ambao na mwanamke ambaye sijazaa naye? It means wanawake niliozaa nao hawajaniwish Happy Father Day. Hiyo ndo kauli Diamond Platinumz. Kwa hiyo Zuchu, Diamond amesema is what make it more special. Thanks Zu na makopakopa pale. Kwa hiyo hii ni tafasiri yake vile, na Diamond ameongea kutoka moyoni kabisa kwamba wanawake ambao nimezaa nao wala hawana time ya kuniwish Father Day. Inakuwa na baba anakuwa proud, you understand? Lakini mwanamke ambaye sijazaa naye ananiwish na anawatakia kheri watoto wangu. You understand, eh? Hiyo ndio kitu ambacho kimetokea kwa leo kuhusiana na Diamond pamoja na Zuhura, Tanasha pamoja na Zari.